Kati ya RUWASA na Dati Construction Limited ambaye ni mkandarasi wa mradi huu. Utekelezaji wa mkataba huu ni wa siku 240 na ujenzi wa mradi huu utakamilika tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2023. Malengo na faida zitakazoambatana na mradi huu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kukamilika kwa ujenzi wa mradi huu kunategemewa kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji safi kutoka asilimia 25 iliyopo hivi sasa na kufikia asilimia 100 sawa na watu 6,078 wa kijiji hiki cha Nyibirekera. Mradi huu umesanifiwa kwa kukidhi mahitaji ya maji ya miaka 20 ijayo. Kwa hiyo mradi huu utaongeza idadi ya watu kutoka 6,708 watakaopata huduma ya maji kwa sasa na kukidhi mahitaji ya huduma ya maji ya watu 11,738 ifikapo mwaka 2043. Aidha, mpaka sasa mradi pia umeweza kuwa na faida ya kutoa ajira kwa vijana 150 kutokana na kazi mbalimbali za ujenzi zinazoendelea mahali hapa.
Wa Chama cha Mapinduzi wilaya, Mheshimiwa mbunge, mjumbe wa kamati ya usalama wilaya mliopo, viongozi mbalimbali wa chama na serikali, ndugu wananchi wapendwa sana, mabibi na mabwana, itoshi kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa dhati kabisa, kabla sijaendelea na kutoa majumuisho, natambua katika msafara huu tunaye Mheshimiwa mbunge, na kwa sababu yeye ndio mwakilishi wetu na ndiye msemaji wa wananchi, naomba angalau kwa dakika chache Mheshimiwa mbunge usalimie na useme machache kuhusiana na fedha ambazo zipo katika mradi, baadaye niendelee na utaratibu wa majumuisho.
Mama. Na kweli hakuna kama mama. Naona mama akatuletea maji, mradi wa pesa nyingi sana kutekelezwa katika kijiji hiki. Naomba tumshangilie tena rais kwa makofi mengi kabisa. Ndugu mkimbiza mbio za mwenge kitaifa, wakimbiza mwenge wasaidizi ulionao, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa chama, mwenyekiti wa halmashauri yetu na viongozi wote mliopo, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Nichukue nafasi hii kwa ufupi kabisa kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulipopeleka maombi yetu kwa ajili ya kuona kwamba kijiji hiki kina maji, mama alitusikiliza.
Pongeza ndugu wananchi wana Serengeti kwa namna ambavyo mmeonyesha mapenzi, uzalendo, lakini vile vile ni wapenda maendeleo, kwa namna ambavyo mmejitokeza kwa wingi katika kulaki mwenge wetu wa uhuru. Hongereni sana, makofi mengi sana kwenu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, baada ya kusema hayo, itoshi kusema mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu huu. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi, sambamba na kutembelea, kujionea ubora pamoja na maendeleo ya mradi wenyewe. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumefanya ukaguzi, lengo ikiwa ni pamoja na kujiridhisha juu ya ubora na viwango vilivyozingatiwa katika mradi wetu husika. Kama itoshi, tunaenda kuangalia thamani ya fedha iliyotumika kama kweli inaakisi matokeo pamoja na maendeleo ya mradi. Kwa dhati kabisa niungane na Mheshimiwa mbunge kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inaongozwa na Jemedari Mama Shupavu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya, ikiwa ni miradi mikubwa ya maendeleo ya kimkakati nchini kote, ikiwa ni pamoja na wilaya ya Serengeti. Hongera sana Mheshimiwa Rais na makofi mengi sana kwako. Lakini kipekee kabisa ni kushukuru wewe Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ndugu viongozi mbalimbali ambao kwa dhati mnaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali kwa lengo la kuwaletea wananchi maendeleo. Lakini pia niwashukuru wale ndugu zetu ambao wametoa eneo kwa uzalendo kabisa kwa ajili ya kusogeza ujenzi wa mradi wetu huu wa maji. Kwa hakika nyinyi ni watu wema, wazalendo kabisa. Hongereni, tunawashukuru na kuwapongeza sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, baada ya kusema hayo, itoshi kusema baada ya ukaguzi wa kina ambao Mwenge wa Uhuru umefanya, kwanza kwa upande wa nyaraka tumejiridhisha nyaraka zote zipo vizuri. Hongereni sana na nyaraka.
Makofi mengi sana.
Kisha mambo na hiyo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tulianza na utembeleaji na kujionea katika chanzo chetu, baadaye tumefika katika ujenzi wetu wa tanki, tumejionea maendeleo ya mradi. Kikubwa ambacho tunasisitiza Ni kuhakikisha kusimamia ili mradi ukamilike kwa wakati, ukamilike ukiwa na ubora na viwango vile vile vilivyokusudiwa, ili kuwasaidia wananchi kuleta tija na afya katika upatikanaji wa huduma hii ya maji safi na salama. Lakini kama itoshi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tujitahidi kwa wale wenzetu ambao wametoa maeneo kama hivi, kwa sababu ni dhamira na ni Watanzania wachache ambao wanao moyo wa kujitolea wa kizalendo zaidi. Tunao utaratibu wa kuelekeza ndugu zetu wana RUWASA kuhakikisha kwa ndugu zetu ambao wanatoa maeneo, tukikamilisha mradi tuwafikishie huduma hii ya maji nyumbani kwao, kwa sababu walilofanya ni jambo jema, ni jambo kubwa. Tusiwasogezee DP, tuunganishie maji majumbani kwao ili baadaye wahusika na gharama nyingine za uchangiaji wa huduma maji kama Watanzania wengine. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu zetu wa RUWASA, hilo ambalo tumetoa ni agizo, tuhakikishe wakati mradi wetu umeenda kukamilika na kuendelea na ujenzi, kwa waliotoa eneo lote tuangalie namna ya kuwasogezea huduma hii hadi majumbani kwao, baadaye taratibu nyingine zitaendelea. Na baada ya kufanikisha zoezi hilo, popote pale tutahitaji mpige picha kabla na baada, na tupate taarifa ya utekelezaji wa agizo letu kwa wakati. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bado Mwenge wa Uhuru unaagiza kwenye chanzo uzingatiaji wa mita 60. Sambamba na kutembelea chanzo yenyewe, shughuli zozote za kibinadamu ikiwa ni pamoja na kilimo na shughuli za ufugaji zisifanyike kwenye maeneo ya chanzo. Tunafanya hivyo, lengo ni kuhakikisha tunavitunza na kuvilinda vyanzo vyetu vya maji. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe kusema Mwenge wa Uhuru unaagiza, unatoa siku 4 kutoka leo kwenye chanzo chetu pale ambapo tulienda kutembelea, ule umbali wa mita 60 ambao tumezungumzia, basi tayari utekelezaji wa uwekaji wa nguzo za fence hususan kwenye maeneo ambayo yanaonekana kuna shughuli za kilimo ufanyike haraka sana. Na baada ya kukamilisha siku 4, nimesema upige picha na mtume kabla na baada, ili kujiridhisha kwamba agizo ambalo limetolewa na Mwenge wa Uhuru limefanywa kazi kwa wakati. Na ndugu zangu, tukumbushane, Mwenge wa Uhuru uliopo mbele yetu ni itifaki ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo hakuna mamlaka nyingine ambayo ipo juu ya Mwenge wa Uhuru. Hivyo ndugu zangu, niwaombe sana, tunazungumza kiubinadamu, lakini agizo hilo ninaomba na ninaagiza litekelezwe kwa wakati na kwa ufanisi zaidi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, itoshe kusema kwa sababu ya mapenzi makubwa ya wananchi na mapenzi ya dhati alionayo Mheshimiwa Rais Mwana Serengeti, Mwenge wa Uhuru umeridhia maendeleo ya mradi na tupo tayari kwa uwekaji wa jiwe la msingi. Asanteni, Mungu awabariki.